Hey guys, leo tunataka kujua kwa nini tunataka kujua either ni joto ama ni eggs were not fertile ama nini. So the easiest way to kujua, unaweza shake ama uangalie na light. So but mi nataka kufanya practical. After kuku imeshaungua na imetoka, so the rest of the eggs nataka kujua ama ni fertile, mayai haziko fertile ama ni joto haikutosha. Ukikuta kifaranga ndani iko almost iko na manyoya, ujue hiyo kuna kitu ililack, either humidity ama temperature, nini, joto haikuwa ya kutosha, kuku ilitoka mapema. So you know what to do for the next hatching. So hapa tunafanya practical, tutaziua zote tuangalie nini iko ndani. Kama iko na kifaranga ni joto, kama haina kifaranga ni maji, haikuwa fertile hiyo mayai. So tufanye hii. So hii reform, una kifaranga a full. Yeah. But haikumaliza. Unaona? Now the second one. Kifaranga iko fully developed, but haikutoka, ikapass ikiwa the final stages. Hii ni kumaanisha joto haikuwa ya kutosha. See? Hata hii iko hivyo. Zote ni kifaranga. Na hii iko fertile. Kifaranga. So ni joto haikuwa ya kutosha. So I know what to do to improve my hatching. Thank you guys.